Salamba kikosini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kulikuwa na mengi yanazungumzwa kabla Kramo hajacheza na hajaonekana pia, lakini taarifa njema, Kramo amerejea. Anaweza kawa chachu kiasi gani na ataiongezea nini Simba hii ya Robertinho?
Kwanza nafikiri atakuwa chachu katika uwanja wa mazoezi. Yule mwalimu anapokuwa na kikosi chake ambacho kimekamilika, inampa nafasi kubwa sana ya kuweza kuiandaa timu yake, kwa sababu ule ushindani wa namba katika uwanja wa mazoezi unakwenda kuongeza kitu, kwa sababu unakuwa kuna self determination, watu wanakuwa wanapambana ili kuweza kumshawishi mwalimu waweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi majeraha, maana unakuwa na kundi dogo ambalo wanaweza wakabweteka wakaamini kwamba hawana ushindani. Kwa hiyo kurejea kwake anakwenda kuongeza ushindani kwenye hizi wing mbili, kwa maana wakina Kibu sasa watabidi wakae waanze kujiangalia, kwa kina Fili wakati mwingine anatoka pembeni waanze kujiangalia. Kwa hiyo inafanya katika uwanja wa mazoezi pale pana kazi ngumu ambacho inafanya mwalimu kwake ni faida ili kuweza kujua utimamu wao na kuweza kutumia. Jambo la pili, inakwenda kumuongezea mwalimu option kwamba kuna wakati unaweza kawa kuna plan ambayo unataka uweze kuimplement, lakini ukiangalia watu ulionao hawawezi kufiti kwa sababu watu wengine majeraha, lakini leo akaweza kupona, Kramo ana kitu tofauti, ana upekee wake. Kwa hiyo mwalimu anaweza kwenda kuutumia ikawa ni sehemu ya tija ya timu kuweza kuwa na uwanja mpana wa kuweza kuamua mbinu kulingana na opponent ambaye anakutana naye.
Wakati yuko ASEC, Kramo aling'ara sana, alikuwa nyota sana pale ASEC na amesaidia timu yake kufika mpaka nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Moto ule aliowasha akiwa ASEC, na kama atarejea tena akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, jinsi ambavyo nawatazama kina Kibu D ambao wanacheza namba moja na yeye, nafasi yake Kramo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mifumo ambayo anaitumia kocha Robertinho, unaiona moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Nafikiri kwanza wanatakiwa wamvumilie, wampe muda. Unajua wachezaji kutoka Afrika Magharibi wakati mwingine wakija wakutana changamoto nyingi, lifestyle, vyakula, hali ya hewa. Ndio hata ukiangalia hata kwa upande wa Yanga Azizi alivyokuja sio wa msimu huu. Kwa hiyo wamemchukua mchezaji ambaye faida mojawapo ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo uko nayo. Kwa hiyo wampe muda, sio mchezaji ambaye unataka uje uweze kumpa pressure kubwa. Ana vitu vingi vya kuweza kuvizoea ili baadaye aingie kwenye kile ambacho anakihitaji. Lakini ukiachana mambo ya kuzoea na nini, no doubt miongoni mwa vijana ambao wana talenti kubwa sana ambayo kama itakwenda kuamka na kwenda kuonekana, manake Simba watakwenda kufaidika sana na kile ambacho yuko nacho.
Ndio. Kutoka ASEC Mimosas mpaka Tanzania msimu huu wachezaji watatu, mmoja akiwa Simba, yeye Kramo ambayo tunamzungumza, wawili Young Africans, namaanisha Yao Kouassi Attohoula pamoja naye Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua amekuwa kipenzi cha mashabiki, Yao Kouassi Attohoula amekuwa kipenzi cha mashabiki, wote hao wako Yanga na amekuwa vipenzi haswa kwa wadau wa soka, lakini pia hasa mashabiki wa Yanga. Kila kukicha wanaimbo wao. Kramo kule, hii hali ya wenzia waliotoka nao timu moja, wako timu pinzani na wanaimbwa sana. Yeye kama mchezaji unahisi anaipokeaje?
Kwa sababu hakuwa kwenye utimamu wa 100%. Kwa hiyo kama ni kujilaumu basi atakuwa analaumu ile hali alionayo kwamba aliingia akapata na majeraha. Kwa hiyo siku zote majeraha ni sema binadamu, huwezi kuwa una uzima kwa siku zote, kuna wakati utaugua utapata majeraha. Kwa hiyo hawezi kujisikia vibaya, ila kama angekuwa yuko fit na bado anashindwa kudeliver kwenye kile ambacho wenzake wanafanya, hilo pengine lingeweza kumshtua na kuweza kumletea msongo na kuona kama pengine yeye ameingia na mguu mbaya. Lakini bado mimi naamini atakapoanza mazoezi kama vile alivyoanza, akipata timamu yake, naye atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuimba, kwa sababu ASEC wanachokifanya pengine itamani kuona sisi Tanzania, hata kama sio Simba na Yanga, timu nyingine ziweze kuiga. Wale jamaa wanachokifanya, wanachukua talents vijijini ndani huko, wanakuja wanazichukua wanazitengeneza, baadaye wakiingia kwa michuano ya klabu bingwa, wakienda wanaziuza. Timu yao karibia wachezaji 8 9 msimu uliopita wengi wameondoka, wanauza. Leo hii wanakuja watu wengine, wakiwaangalia huwezi kuona tofauti mkubwa, kwa maana wana potential nyingi sana ambazo wanaziibua kutokea chini na wanapiga pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria hizi timu zetu nyingi baadaye tu ya kuanza kuwaza pengine ubingwa, wafikirie na hivi. Tanzania ni nchi kubwa sana ambayo ina wachezaji wengi ambao hawaonekani kwenye hizi ligi za pengine ligi za mikoa, daraja la 4 labda daraja la pili, hawaonekani. Kwa hiyo kama watakuwa na nafasi ya kuweza kwenda kuchukua vijana wakaja wakapa nafasi kwa kuwatumia, kuna wakati Mtibwa alikuwa anafanya hiko kitu na kilianza kwenda vizuri, tukaanza kuona kwenye kila timu unaona kuna mtu ambaye ametokea Mtibwa. Sasa inabidi ifikie hatua wasiishie tu kwenye kusupply kwenye Simba, Yanga na Azam, wafikirie kutengeneza watu ambao watakwenda kuwauza nje. Leo tusikie TP Mazembe amechukua mtu Mtibwa, tusikie labda Mamelodi, Petro Atletico, timu nyingine. Ile inakwenda kusaidia sio tu Mtibwa wenyewe, lakini pia hata taifa kwa ujumla, kwa maana kwamba wanapokwenda nje wakirudi watakuwa sio wale. Leo hii Ivory Coast au nani au ASEC Ivory Coast wana Yaani wana watu wengi ambao wamepeleka nje ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kuja kuwatumia katika kwa manufaa ya taifa lao.
Ndio. Kule ni Ivory Coast kama unavyosema, na ile ni ASEC. Hapa ni Tanzania na yupo katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ina nyota kibao kutoka mataifa mbalimbali kama ilivyo kwake yeye. Unadhani kama atarajia nini hasa afanye ili aweze kuwa chaguo la kocha?
Mimi nafikiri kubwa tu ni kumwombea uzima, kwa sababu kwa level ambayo alifikia mpaka anaingia nusu finali, ni mchezaji ambaye kama akiwa fiti namuona moja kwa moja akiingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kama akiwa fiti, kwa sababu ana faida nyingi. Kwanza energy alionayo, umri alionao na work rate, kwa maana mpira wa saizi unaweza kuwa na maarifa mengi, lakini kama hauna uwezo wa kukimbia eneo kubwa, wakati mwingine huwezi kufiti kwenye mifumo ya walimu. Walimu wanapenda kupata watu ambao wanakuwa wanaonekana kwenye wakati wote. Timu ikiwa na mpira unaonekana, timu ikiwa na mpira unaonekana. Kwa hiyo yeye kwa umri wake, manake tayari ana faida ya ziada, achilia mbali kipaji ambacho yuko nacho. Kwa binafsi kama atarudi kwenye ubora wake, nafikiria ni moja kwa moja atakwenda kwa guarantee kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba.
Mimi nikushukuru sana Dominic Salamba brother.
Asante sana.
Ndio. Yes, ni Dominic Salamba huyo, umepata kusikia mengi. Tulianzia pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kucheza na Al Ahly katika African Football League. Lakini pia tumekwenda kumgusa mwamba kweli kweli kutoka ASEC Mimosas Kramo, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No blah, no blah blah, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. No bla bla, no bla bla, no bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No blah, no blah blah, no blah blah.